Kabla sijaanza sasa kuigiza, nikampigia baba, nikamwambia baba, naomba nianze sanaa huku. Akaniambia sitaki huo upuuzi, sitaki huo upuuzi. Nikamwambia anacheza tu zile za kimaadili, maanake mimi babangu ni ustazi sana. Nikamwambia anacheza zile za kimaadili, sitovaa vibaya na kuomba, yani hizi ninazocheza ni zile za stara na za kimaadili. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio. Akaniambia sitaki nije nione upuuzi.
Changamoto ya kucheza sini za mahaba, sini za romantiki, sini za vitandani, sini za kuvaa kanga moja, kuvaa dela, changamoto yake kubwa ni ipi?
Kwa vile sini za kitandani unatakiwa uvae kanga moja hivi, huku mabega yanakuwa wazi, vile ndio huwa nahofia. Hiyo ndio changamoto yangu mimi.
Inasemekana kwamba Hawa upo kwenye mahusiano na director Kakoso. Mbona umecheka?
Hapana, sio kweli.
Sio kweli kivipi wakati mambo yameshawekwa hadharani?
Amna, labda vile wanavyoona viclip tunavyovifanya ndio wanahisi hivyo, ila hakuna kinachoendelea mimi na yeye.
Kwani kuna shida gani kuwa kwenye mahusiano na Kakoso?
Hapana. Hakuna shida, ila ndio hivyo tunachukuliana kama mtu na mfanyakazi wake. Mimi ni mfanyakazi wake, yeye ni bosi wangu.
Mbona Zuchu na Diamond ndo kama hivyo hivyo?
Ni wenyewe.
Na nyinyi wenyewe?
Hapana.
Au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania ni kwamba leo nimekuja kupiga story na Hawa ambaye alinogesha kwelikweli kwenye series ya Clam Vevo. Mrembo alicheza mle ndani kama Malkia, au sio? Nadhani wengi mliona mrembo namna alivyoitendea haki sini yake, na leo nikaona PTV Tanzania nifike hapa niweze kupiga naye story, aniambie labda connection yake ama link na Clam Vevo ilikuwaje, lakini pia alilipwa mambo ya payment kiasi gani ambacho alikinyakua kwa Clam Vevo, au sio? Hawa, kama kawa Nakuona sasa mmenoga sasa hivi.
Kama kawa. Na kawaida.
Kawaida nini sasa?
Kawaida tu.
Eh?
Kawaida tu.
Kwa hiyo kunoga hivyo ni kawaida tu. Au sio? Harakati zinasemaje?
Namshukuru Mungu zinaenda vizuri. Yeah.
Kuona. Sanaa inalipa eh?
Inalipa.
Ona mng'ao.
Ehe. Ukiona hivi basi ujue kuna mafanikio kwenye sanaa.
Sawa sawa.
Ukiona mpaka mtu anang'aa basi mafanikio yapo. Yeah.
Hongera sana, ulifanya vizuri kwenye series ya Snake Boy ya Clam Vevo. Ilikuwaje ile?
Lakini nilipitia wakati mgumu. Wewe acha tu.
Ugumu ulikuwaje na ulikuwa Malkia?
Kwanza nilikuwa na mume wangu. Tulikuwa tunatoka shamba kulima, tukakutana na chief. Akamuuliza mume wangu, huyo ni nani wako? Mume wangu kwa kujitetea akajibu ni dada yake, yani alinikana. Akasema ni dada yake. Nilijisikia vibaya. Mwisho wa siku chifu akamwambia namhitaji huyu mwanamke awe mwanamke wangu. Mume wangu akawa na jinsi, ikabidi amwachie chifu.
We.
Ehe, nimeenda kwa chifu, nimekaa. Chifu Mbwela tena akaja kumtembelea mume wangu.
Mbwela alimtembelea mume wako?
Ambao ndio chifu. Akaja kumtembelea. Alipomtembelea tena akamwambia nimempenda huyu mwanamke, nataka awe mwanamke wangu. Ukiangalia Chifu Mbwela na huyu chifu mwingine, Mbwela ni mkubwa. Ikabidi tena kubali. Nikatoka tena kwa Mbwela, nikatoka kwa huyu chifu mwingine nikaenda kwa Mbwela. Ndio safari yangu ilipoanzia hapo. Nikapitia changamoto nyingi. Mwisho wa siku chifu akaja kujua kuwa nina mume, akamuua mtoto wangu. Nijisikia vibaya.
Sasa sawa. Kwenye ile sini ya Malkia ulicheza vizuri sana. Kuna baadhi ya waigizaji kama wewe na ni warembo kama wewe, muda mwingi wanafeli, yani hawavai wala kuitendea haki sini ambayo wanapangiwa, lakini wewe una kawaida ya kuitendea haki sini ambayo unapangiwa. Kitu gani cha ziada ambacho Hawa unacho na wengine hawana?
Siwezi nikasema kuna vitu mimi ninavyo na wengine hawana, hapana. Ila Ni hivyo tu, kuitendea haki sini uliopewa.
Connection yako na Clam Vevo ilikuwaje ama ilianzia wapi?
Na director Kakoso nilikuwa nafahamiana naye muda mrefu. Hiyo siku tu nikamtext nikamwambia napenda sana, nikamwambia napenda sana sana. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi uje kwenye genge yetu huku. Nikamwambia sawa. Akaniambia unaweza kuja kesho? Nikamwambia hapana, sitoweza kwa sababu na majukumu huku mpaka niweke mambo sawa ndio nije. Akaniambia sawa, ukiwa tayari utaniambia. Nikakaa kama siku mbili hivi nikaweka mambo sawa, nikamcheki. Akaniambia sawa, akanitumia nauli nikaenda. Ndio safari yangu ikaanzia hapo. Na Snake Boy ndio movie yangu ya kwanza. Sijawahi kuigiza kabla. Ndio ya kwanza.
Kwa hiyo Snake Boy ndo kazi yako ya kwanza, hujawahi kuigiza popote pale?
Sijawahi, ile ndo kazi yangu ya kwanza. Yaani na nashukuru nilifanya vizuri. Yeah.
Ilikufungulia dunia na milango yote ikafunguka.
Ikafunguka na mpaka sasa hivi inaendelea kufunguka, namshukuru Mungu.
Wazazi wako walisemaje baada ya Hawa kuitendea kazi vizuri, kufanya vizuri kwenye Snake Boy? Wazazi wako walitoa komenti ipi? Maana tumeona baadhi ya wazazi wana kawaida ya kuwazuia watoto wao wasiingie kwenye sanaa.
Ni kweli, siku nilokuja kabla sijaja Mwanza niliongea na mama yangu. Nikamwambia mama nataka niende na mimi kule nikaigize. Akanikatalia. Nikambembeleza hivyo, nikambembeleza, mwisho wa siku akanikubalia. Issue ikawa kwa baba sasa. Ikabidi nimwambie baba naenda Dar kufuata mzigo.
Kwa hiyo mama yako alikupa ruksa kuingia kwenye sanaa, lakini issue baba huyo.
Ehe. Baba sikumwambia kabla. Nilisema kwanza nakuja Dar kufuata mzigo, nikifika huku ndo nimwambie. Ila mama nilimpa taarifa. Nimefika, kabla sijaanza sasa kuigiza, nikampigia baba. Nikamwambia baba, naomba nianze sanaa huku. Akaniambia sitaki huo upuuzi. Nikamwambia anacheza tu zile za kimaadili, maanake mimi babangu ni ustazi sana. Nikamwambia anacheza zile za kimaadili, sitovaa vibaya na kuomba, yani hizi ninazocheza ni zile za stara na za kimaadili. Akaniambia kweli? Nikamwambia ndio. Akaniambia sitaki nije nione upuuzi. Nikamwambia sawa, ndio hapo akaniruhusu. Na mpaka sasa hivi ananiombea dua niendelee kufanya vizuri.
Kwa hiyo baba yako alikwambia hataki upuuzi kabisa kwenye sanaa.
Yeah, alinikatalia.
Labda baada ya kucheza sini ya Malkia kwenye series ya Snake Boy, ulimtumia baba yako mzazi clip kwamba baba, angalia hii clip kama binti yako nimecheza vibaya?
Sijawahi kumtumia babangu clip wala kumuonyesha, ila tu anasikia sikia huko mitaani. Na akaonyeshwa, na bahati nzuri alizoonyeshwa ndio hizo za Snake Boy za kimaadili. Akaonyeshwa, akaniambia tu nakuombea kwa Mungu endelee kufanya vizuri. Ila mamangu nilimwambia, nikamwambia inaitwaje movie inayocheza, akamtumia linki wakaangalia.
Sawa. Umeniambia kwamba baba yako ni ustazi, si ndio? Labda kwenye hizi sini ambazo unacheza, unacheza zile sini za maadili sana ili kuepuka vurugu na wazazi wako, ama unacheza sini za aina gani?
Mimi sini zote nacheza. Zote nacheza. Lakini kuna sini zingine zinakuwa ngumu sana kwangu.
Kama sini gani?
Za romantic scene. Yani zinakuwa ngumu, nakuwa nahofia sana nyumbani. Lakini sasa hivi nacheza, nilijaribu kucheza. Sijui kama ameona au hajaona, ila kwa sasa hivi nacheza.
Zile sini za mapenzi zile ndo kidogo nazikwepa kwako.
Mwanzo nilikuwa nazikwepa kwa kuwa nilikuwa nahofia sana, ila sasa hivi nacheza.
Unacheza kwa amani ya moyo wote ama unakuwa unaibia ibia kwamba si wazazi wataona, si na nini, sini za romantic si wazazi wataona, yani unakuwa kama unaogopa ogopa hivi?
Hofu lazima iwepo. Si unajua mwanzo mgumu. Hofu lazima iwepo. Kwa hiyo kuna muda nakuwa nacheza na hofia, lakini muda mwingine nakuwa comfortable. Kwa hiyo hofu lazima iwepo.
Changamoto ya kucheza sini za mahaba, sini za romantiki, sini za vitandani, sini za kuvaa kanga moja, kuvaa dela, changamoto yake kubwa ni ipi?
Kwa vile sini za kitandani unatakiwa uvae kanga moja hivi, huku mabega yanakuwa wazi, vile ndo huwa nahofia. Hiyo ndo changamoto yangu mimi.
Ushawahi kucheza sini za aina hiyo?
Yeah, nacheza. Ndio maana nikakwambia mwanzo mgumu, lakini sasa hivi nacheza.
Umecheza kwenye series ya nani? Ya Mbwela ama ya nani?
Hata kwenye Sanda Juu ya Kaburi nimecheza ya Mwasi. Nilicheza kwenye Kifungo, nilicheza kwenye ziko nyingi nyingi niliocheza. Yeah.
Changamoto ya kufanya kazi na Clam Vevo ni ipi kwa upande wako?
Hamna changamoto. Hamna changamoto.
Na malipo yake yakoje?
Kwa malipo yake siwezi nikaongelea hapa. Hiyo ni private.
Hawa.
Kweli siwezi nikaongelea hapa.
Okay. Sawa. Baada ya kuingia rasmi kabisa kwenye sanaa na umeniambia kwamba kazi yako ya kwanza ni Snake Boy, labda ilibadilisha maisha yako kwa ukubwa wa kiasi gani Snake Boy?
Imebadilisha maisha yangu ndio kwa kiasi fulani, ila siwezi nikaongelea.
Okay. Warembo kama nyinyi kuna changamoto nyingi sana kwenye kuigiza. Vipi kwa upande wako Hawa? Mbona umecheka?
Changamoto hamna.
Hakuna changamoto ambayo unakumbana nayo? Mpo wengi sana kambini, vijana wa kiume ni wengi, warembo kama nyinyi mpo wengi na mnalala nyumba moja kambini. Changamoto hizi nataka kuzifahamu kwa upande wako ni zipi hasa?
Kwangu mimi hamna, kwa sababu mimi sikai kambi. Mimi nimepanga. Kwangu mimi hamna. Kweli.
We. Kwa hiyo haulali kambini?
Silali kambini, mimi nimepanga.
Lakini vipi sasa message za waigizaji wenzako usiku, zile message kwamba Hawa vipi, tusiishie tu kwenye kushoot shoot na nini eh?
Message zipo kwa mtoto wa kike, ni kawaida.
Unazipokeaje?
Nachukulia tu kawaida.
Wanakutongoza waigizaji wenzako,
Mbona unaniuliza maswali magumu? Ndiyo.
unajisikiaje?
Kawaida. Naona kawaida tu. Kwa mtoto wa kike kutongozwa ni kawaida. Kwa hiyo nachukulia tu ni kawaida.
Wanakuja na swaga zipi?
Hizo hizo kama wewe unazoendaga. Swaga ni hizo hizo. Ehe.
Nakuelewa Hawa mimi, si yani sielewe kabisa mimi. Hawa napenda sana tabasamu lako, napenda macho yako Hawa mimi.
Ndio hizo hizo tu.
We. Okay. Isha kutokea ukadeti na mwigizaji mwenzako?
No.
Ah, bwana tusidanganyane bwana we. Eh?
Kweli.
Ya kweli hayo? Unakwepa nini? Eh? Au kwa sababu anasemaga kwamba mapenzi ya wasanii kwa wasanii yanakuwa mapenzi ambayo hayaaminiki.
Ni kweli. Kwanza ukiwa na mahusiano kambini huwezi kufanya kazi kwa uhuru. Kuna ile unaweza ukapewa sini na yeye mwenzio yupo hapo, unajisikia aibu.
Aibu ya nini wakati ni mpenzi wako?
Kuna sini zingine ngumu, afu na yeye yupo anaangalia, kwa hiyo unajisikia aibu.
We, kama mnakuwa mnaoneana aibu ni? Eh? Mnakuwa mnaoneana aibu eh?
Aibu itakuwepo. Yeah.
We. Hivi ushakuumizwa kwenye mapenzi? Ushakuumizwa ama hujawahi kuumizwa kabisa? Yaani wewe ulivyopata mpenzi ndio moja kwa moja mambo yakanyooka.
Nishawahi.
Ilikuwa ni wapi?
Dodoma.
We. Mwanaume ndo alikusaliti ama kitu gani kilipelekea ukaumizwa?
Naomba tusiongelee hayo.
Kwamba uliumia sana ama ilikuwaje?
Tusiongelee please.
Pole sana, lakini ndio changamoto ya mapenzi.
Kwenye mapenzi hizo ni kawaida changamoto.
Lakini mwanaume ulimpenda katika mazingira yapi?
Kwani tu usiniulize maswali mengine?
Okay. Kwa nini uliishia kufanya kazi moja tu na Clam Vevo ama hizi kazi nyingine hujaitwa?
Kuna kazi nyingine nimefanya kwa Clam, sex photo.
Kwenye sex photo ya Clam umecheza kama nani mle?
Kama rafiki yake Vanilla.
Ah, rafiki yake Vanilla. Sawa. Mwaka umeanza, kuna kazi gani mpya ambayo umeshirikishwa ama kazi yako binafsi?
Kwa kazi yangu mimi binafsi bado, ila kazi nilizoshirikishwa ndo tunazifanya. Za huu mwaka ndo tunazifanya.
Sawa. Kuna ile wanasema rushwa ya ngono. Ishawahi kutokea kwamba bosi wako akasema kwamba ili uwe star ni lazima upite na mimi. Hii kwako ikoje na changamoto kama hizi unazikabili vipi?
Sijawahi kupitia hiyo changamoto. Sijawahi kabisa.
Okay. Mpaka sasa hivi
Mpaka sasa hivi sijawahi. Maanake mimi na mabosi zangu tunachukuliana kama ma friend. Kwa hawawezi kuniambia namna hiyo.
hawawezi ama una
Hawawezi.
Okay. Sawa. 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 Nimefika hapa nimeona mpo location. Mnashuti series ya nani?
Hapa tuna shuti mbili. Tuna shuti Mpangaji, tuna shuti Sanda Juu ya Kaburi. Yeah.
Ah, ya nani? Ya Mwasi.
Ya Mwasi na director Kakoso. Zote.
Hiyo umecheza kama nani?
Kwa Mwasi au kwa director? Kwa director nimecheza kama rafiki yake Mwasi. Nimecheza kama rafiki yake Mwasi. Na pia nilikuwa na mdogo wangu naye akawa na mahusiano na Sengo. Na huyo Sengo ni mchawi akamua mdogo wangu. Hivyo kwa Mwasi nimecheza kama jini.
Jini mkata kamba.
Jini jeuli.
Ah, jini jeuri.
Nakatazwa usifanye hiki, mimi nafanya. Sijali wala nini.
Sawa. Tumezungumza vitu vingi sana. Natamani uzungumze neno moja kwa mabinti ambao wana umri kama wako na wanatamani kuingia kwenye sanaa lakini wanakwama.
Kwanza wanasema wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mungu akipanga mipango yake, binadamu hawezi kupangua. Kwa wamuombe tu Mungu, watafanikiwa na watafika pale sisi tulipo. Nawapenda sana. Nawapenda pia mashabiki zangu. Yeah.
Instagram jina gani?
Kwa Instagram natumia Hawa Abu. Kwa TikTok natumia Hawa Cute.
Hawa Cute.
Yeah.
Shukrani sana.
Asante pia.
Au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTVTanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.